Sasa tunaendelea na sehemu yetu ya tano ya simulizi hii ya mzee wangu ambaye amepigana vita angali ana umri wa miaka 9. Mzee, habari ya leo?
Ndiyo baba. Nashukuru Mungu mwanangu. Habari za kwako?
Mungu anasaidia.
Sawa sawa.
Ehe.
Karibu baba.
Asante, asante. Sasa tunaendelea na sehemu yetu ya tano.
Ndiyo, ndiyo.
Baada ya pale kushuka juu ya mti na kwenda kukaa pale kwenye jiwe. Ikawaje sasa pale?
Pale kwenye jiwe mimi nilikaa, lengo langu ilikuwa kwamba kuna jua ilikuwa linapitia pale. Sasa mimi bado kusikia baridi baridi huku juu, nilikuwa nakaa huko kwa sababu nilikuwa nimekaa kwenye majani majani mengi, mimi nilikuwa nimejifunga funga. Sasa bado kuangalia kwenye jiwe nilikuwa na pale jua linafikia, sababu kulikuwa kwenye pole kali sana. Ndio nikaenda kwenye jiwe kukaa. Sasa kitendo cha kukaa kwenye jiwe pale, yani ijapita muda kama dakika 3 hivi, naona nywele zote zinamwagika, mwili unasisimuka. Mwili unatetemeka. Ah, pana nini hapa? Sasa naangalia labda hapa nilipokaa kuna nyoka. Naangalia huku juu, naangalia huko, naangalia huko, lakini kumbe pale mimi ninahangaika kuangalia huko, kitu kiko nyuma huko. Nikasema kuna nini? Nilipokuja kugauka hivi, nilimuona mnyama mkubwa sana.
Mnyama.
Mnyama. Sasa yule mnyama bado kumchunguza kumwangalia, simuelewi huyu ni nyama gani. Na yeye amesimama ananiangalia mimi ananishangaa. Lakini ukaangalia kwenye kifua huko amefutuka mzinga mnyama. Ah, huyu ni mnyama gani? Sasa mimi simuelewi, nilikuwa na hata huyu mnyama mimi simwangalie hivi hivi. Hii naona kwamba nyama na hatari. Sababu macho alikuwa ananiangalia, yeye alikuwa anaonyesha kwamba huyu nyama ni hatari. Basi nilichukua ile bunduki yangu, nikaweka vizuri, nikatia risasi ndani. Nikamwona nizunguke pole pole kwa kumtaimu. Pole pole mpaka nilipokuja kumfikia, basi mimi niliachia risasi ile. Nilimpiga risasi mbili, jana niliingilia kwenye vioo nikaja nikafumua kichwa huko. Basi akaangukia huko chini. Alipoangukia huko chini, mimi nikapanda tena ule mti ambao nilishuka mara ya kwanza. Nikaenda nikakaa kule juu, nikaangalia. Sasa naona wale wanajeshi bado,
Sasa yule mnyama alikuwa mnyama gani?
yule mnyama bado sijamjua, lakini nitakuja kumtambua baadaye. Unaona? Sasa mimi kuangalia naona wale wanajeshi wamejipanga, sababu wamesikia ile sauti ya bunduki. Wakajipanga sasa, wakati wanajipanga mimi naona kule juu kule. Basi wawili wakajitolea, wakaja wanajivuta kwenye majani mpaka wakafikia pale waliponiacha. Wakaniita pale, yani kwenye bunduki kuna sehemu jana kama vile ukipiga hivi kinalia. Basi mimi walinijibu na mimi nikawajibu kule juu. Wakaniangalia, wewe huko juu unafanya nini? Hebu teremka. Mimi nikateremka. Haya, wewe ndio uliopiga bunduki? Na mimi ndio nimepiga bunduki. Umepiga nini? Kuna mnyama ambaye mimi nimpiga nyama, mimi simjui mkubwa sana. Lakini nimepiga ameanguka huko chini. Wapi? Ni huko bondeni huko. Walipoenda kumwangalia, ah, simba. Ndio mimi napata kumjua kwamba kumbe yule ni simba.
Ni simba.
Lakini kwa kuongea simba aliongea Kimakonde, ntumi. Unaona?
Nini?
Ntumi.
Mtumi. Yaani ni maana yake simba.
Ntumi. Yaani simba, ntumi. Yaani kama watu wameshtuka, ah, ntumi. Basi akachukua bunduki wakampiga tena kimya. Kumbe yule ameshakufa. Ndio wakaitana. Wanajeshi kama maitani yake kwao wao, sababu wana maitani yao wakataka kuitana wenyewe wale. Wana visala yao wenyewe wanapana wenyewe. Wanajeshi wakaja. Vipi kwa bwana, hapo kuna ntumi bwana. Ya simba huyo.
Simba huyo.
Kuja kumwangalia. Ah, kweli bwana. Watu wakaingia pale. Umempiga mwangalia, nimempiga. Hayo kama kumuluni. Yaani dakika 3 japita wana vioo vyao. Vile vioo wakaja wakasimama juani wakaonyesha kwa chini hapa chini hapa kwenye majani kawaka moto tayari kuni kibao. Dakika 5 japita ile simba zetu kwa hiyo tumemula.
Mmekula simba?
Tumekula simba pale mwanangu. Yaani wakashukuru wakaniona mimi kwa jambo la maana, sababu watu wana karibuni siku 3 wale kazani kuuana tu hawana chakula wa nini. Sasa pale kama mimi nimepatia nini chakula. Wengine walikuja kuninyosha nyosha, lakini walikuja kuninyosha nyosha pale wakati wa kumula ule walinisahau. Ni mwanajeshi mmoja alinikumbuka mimi mwenyewe, akachukua kisu kanikukata nyama kati kwenye watu kama si kama kubanika bali unatia tu kwenye moto. Ya manyoka kafanya basi pale pale tayari ile nyama imeiona damu yake. Lakini walinisahau. Moja jeshi moja akanipa ile nikatafuna ile nilipoziba, ndio wengine sasa wanakuja kunyosha kwamba kama niko umefanya jambo la maana. Unaona eh?
Asiye kwanza turudi nyuma kidogo. Kwa sababu Mungu naye alikuwa anakulinda. Kwa sababu ulipokuwa umekaa pale kwenye jiwe, alafu mpaka nywele sijui mwili unasisimka, unageuka.
Nasimuka
Yule simba alikuwa anakuangalia tu namna hii.
Yeye alikuwa yuko nyuma, yeye ananiangalia. Alikuwa sijui alikuwa ananiangalia kini kumbuka ananijua kabisa, lakini alikuwa sangauka anafanya nini, ananiangalia ni mtoto. Sababu pia wana akili bwana. Si watu walikuwa wananiona kwamba huyu mtu yeye ni mtoto. Lakini alibaki ananiangalia tu. Unaona? Sasa siku kuniangalia kwake ndio nywele zilikuwa ni Mungu.
Unasisimka.
Sasa Mungu kama angekosa kunipenda basi ninge mimi ni pale pale ningekuja kubebwa.
Na ukawa kitoweo kama vile mlivyomfanyia yeye.
Kama nilivyomfanya yeye sasa.
Baada ya kumla sasa
ndio tukamua tutoke ya hapo bwana, tuondoke. Sawa, haya. Sababu kusema hii hapa tulipo tumekaa karibuni siku 3 hapo, tabidi tufanyeje? Tuondoke. Kweli tukaondoka. Tumeenda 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 tumeenda, jua ya saa 12 ikafika, sisi tukamua tufanyeje? Hapa tunalala. Sasa wale wanajeshi nasikia wanazungumza, jamani, huyu mtoto inabidi tufanye nini? Tumpeleke shule. Sababu tumepata habari kwamba yule mtoto Samora amesema mtoto tumpeleke wapi? Shule. Sasa shule tujui kama wako wapi. Na yule mwalimu si kama sehemu pamejengwa pana. Yaani leo mnasoma hapa, kesho kutwa mnaenda kusoma hapa kwenye miti miti hivi. Tumpeleke wapi? Kwa sababu basi kesho tukilala tutajua sehemu wapi ya kumpeleka. Lakini tukiamka hapa, hapa risasi limaisha, ni lazima tuondoke tufuate risasi yetu huko. Kwa sababu risasi kuna sehemu fulani wenyewe ilikuwa inaweka. Haya, tukalala. Asubuhi yake kweli walijua mwalimu yuko wapi. Walienda kwa wakuta, wakamkuta mwalimu. Mwalimu wewe, unamwona wewe mtoto huyu? Sasa mtoto huyu uhakikishe anasoma na asikupotee mpaka sisi wenyewe tutakapokuja kumchukua huyu mtoto. Tutakuja sisi wenyewe. Sawa? Haya, wakanitengenezea libao, sababu tulikuwa tunaandika kwenye mabao. Wakanichongea libao ile wakanitengenezea, wakachukua kalamu mwalimu akanipa. Wakaenda zao. Mimi nikasoma kweli, wakaja wakanichukua saa 4. Sababu pa unasoma kuanzia muda saa 1, saa 2, saa 3 tayari watoto wote wamegawanyika. Saa 4 wakaja wakanichukua. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tatu tuliingiliwa pale na Wareno. Lakini ilikuwa imidege. Walikuja wakatua mibomu, mabomu, mabomu kweli, sema mabomu. Mimi nikakimbia. Bado kukimbia kule. Wale wenzangu na pamoja na mwalimu wamebakia pale pale. Wenzangu kama 6 pamoja na mwalimu wamebakia pale pale. Ina maana tulikuwa tuseme kwamba wamekufa. Tulikuwa tunasema wamebakia. Kwa hiyo wamebakia pa mimi nikiwa nakimbia.
Yaani kwa mabakia maana yake wamefariki.
Wamefariki. Unaona? Sasa mimi nilipotoka hapo mbio niko peke yangu, ninalenga wapi? Kule kule. Nilikuwa nakaa na wanajeshi. Lakini siku hiyo niliwaokota watoto wawili.
Uliwaokota? Wazima.
Lakini mmoja wa kwanza kabisa nimemkuta mama wakati nakimbia, nimemkuta mama amepigwa risasi, anahangaika, lakini huko amejifungua mtoto. Mtoto yuko miguuni. Ndio mimi nafika namkuta yule mama anahangaika sasa, namkuta mtoto pale anahangaika, na mimi jinsi kumchukua yule mtoto na si ndio yule mama mwenyewe ndio anamalizikia kufa, lakini mtoto mzima. Mara kidogo nasikia sauti, twende hivi, twende, ni watu ambao walikuwa nakimbia pia yule midege. Sasa sauti ile mimi nilisikia. Mimi nikaita, jamani njooni, jamani. Wale wa mama kitu kuna nini? Hebu mwangalia yule mama. Yule mama yule, lakini mzee alitoa kisu akampa yule mama. Sio alikata utumbo, sio nini alifanyeje, akamkata kitovu ile. Alikata kila sasa alipoona akata, mimi na watu wao nahangaika na mtoto, mimi ndio nduki nakimbia. Nakimbilia wapi? Kule kwetu. Sababu mwenyewe alikuwa ni kwetu.
Kule mlikuwa mnajificha kule.
Wanajeshi wakahangaika kokote watakuja kwa watanikuta kule. Basi kilichoendelea nyuma na huyu mtoto mimi sijui.
Mimi mmoja anasalimisha roho yake.
Kilichoendelea sijui mtoto alimchukua alifanya mimi sijui. Mbele yake nikamkuta mama mmoja pia amekufa, lakini risasi ilikuwa limemwingilia hiyo, limemkata shingo hivi, imebakia ngozi ya hapa. Mimi kuja kuangalia kitoto kile kilikuwa naanza kama kinatambaa hivi. Nikaangalia kitoto anataka kunyonya, anahangaika kwenye maziwa, mama amekufa. Mimi nikamwangalia mama, nikachomoka kisu changu. Mama alibakia ngozi hii hapa. Basi nilikata ile ngozi chap, nikamfungua ile nguo mama, nikachukua kile kichwa kile nikafunga kama vile nani nimebeba nazi ile. Nikamfungua nguo ya pili, nikamchukua huyo mtoto nikambeba na kile kichwa kile nikabeba. Yaani kwa yote nitakutana na watu nitawapa kwamba wao ni mtoto huyu, kichwa cha yeye. Sasa watakapomuona yule kwa wote watamtambua kwamba mwanamke ni wa kusema fulani. Sasa bahati mbaya sikukutana na mtu mpaka natoka ile sehemu ambapo kulikuwa na jeshi walikuwa wanapumzika. Mara kidogo na jeshi wakatokea. Walipokuja kutokea hapo, hii ni nini? Na kwamba bwana mimi shule huko mimi nimekimbia. Ndio kweli umefanya jambo la maana. Sisi tulikuwa tunataka mtuji tukutafute huko. Sasa kama tungekutafuta kumbe Mwenyezi Mungu amekuleta hapo na akili tu. Hii ndio nini? Huyu ndio mtoto. Hiki ndio kichwa cha mama mtu alipungua. Wakaangalia kile kichwa. Asi huyu mama tumjue. Twende tunaondoka sasa. Yule mtoto mimi nikambeba mwenyewe. Kichwa kile nikabeba mwenyewe. Wanajeshi kabeba bunduki zao. Tukaenda mbele tukawaokota watoto watatu.
Wengine wazima.
Wengine Wakubwa lakini kidogo kidogo kama. Kwenda mbele tukawakota tena watoto watatu, watoto sita, mimi ni wa saba. Ukaenda mbele tukaenda kuwakota watoto wawili wanajeshi akawabeba. Sasa tumeenda, kuna mto mkubwa unaitwa Mwera, umejaa maji. Sasa tunataka kuvuka, tunashindwa kuvuka. Tukaamua tutembee kando kando. Bahati nzuri tukaja tukakuta ngarawa. Sababu si boti si ile ambazo kuna ile ngarawa ambayo mtumbwi, ile nyingine mtumbwi. Tukaja tukakuta pa. Alafu mule kando kando ule mto kuna mapapai mabichi mengi na ndizi zile mbichi. Sasa tulikamua kukatakata zile ndizi zile na yale mapapai yale wanajeshi katia kwenye zile ndizi zile. Kwenye ule nani mtungi ule ndio mtumbwi ule.
Mtumbwi.
Tukatia kwenye mtumbwi. Haya, kundi la kwanza liingie. Watu wakaingia kundi, sababu watu wanajeshi ni wengi na wana silaha nyingi, hatuwezi kuingia mtumbwi. Tukaingia baadhi ya mtumbwi. Kufika katikati ule mtumbwi kaanza tabu.
Kwa sababu una mzigo mwingi.
Una mzigo mwingi. Mmoja akasema, jamaa tuko katikati. Jamani tunakufa. Jamani tunakufa. Hebu punguzeni chakula, punguzeni ndizi hizo, punguzeni mapapai. Mwanajeshi mmoja alikuwa kama mbele, akasema, wewe katika watu wapumbavu, wewe ni wa mwisho kabisa wewe. Utapunguzaje chakula? Na wakati sisi tunakokwenda tukujua tunaenda wapi? Na vitu mechechemana mle. Hii si chakula ambacho tunaenda kula huko. Wapunguze watoto. Damu yao itakuwa kwenye bendera yetu.
Ha, damu yayo
itakuwa kwenye bendera yetu. Baadhi aliposema wapunguze watoto, yani bila huruma. Toka akamchukua mtoto huyu hapa. Tumbukiza kule, chukua huyu, tumbukiza kule, chukua huyu, tumbukiza kule, watoto tumbukiza wale. Sasa mmoja wapo alikuja kunitia uchungu, akaja akachukua kile kichwa kile cha mama yule, akatumbukiza ndani, akaninyang'anya yule mtoto kwenye maji. Sasa ananishika mimi moja, wewe mwache wewe, ala, unataka kufanya nini wewe? Yule akaniacha. Huyu ananini kama hebu acha watu tuangalie boti. Boti kajika imekaa vizuri. Mwanajeshi mmoja akatoa tena mikungu hii mitatu akatumbukiza mule. Akasema wewe unataka kuua ukamwache. Sema tutambia. Tutamwambia tu ametumbukia ndani ya maji, kwani tungefanya? Sisi tuko vitani hapa. Hebu twende zetu. Ikiwa imekaa vizuri. Sasa nilipoangalia kule, yule mtoto yule mtoto ni mdogo.
hapo moyo wewe unakudunda
Sasa kwenye maji aenda zami. Anaenda tu hivi na mawimbi. Basi kitu kilinisikitiza, basi aliibuka mamba pata. Basi akambeba mtoto cha. Kazama naye. Wale watoto wale wengine, lakini kilikuwa kwanza kabisa ni kile kitoto. Tukavuka pande wa pili. Pale ndio nilipokuja kutamka kwamba mimi mama hakunipenda, alinizaa lakini hakunipenda. Watoto aliopenda mama ndio wale aliokufa na mwenyewe. Sababu mimi mama kama angenipenda mimi singeniacha, ningekufa pamoja na mama yangu kuliko mateso kama haya.
Lakini Mungu anakupenda.
Mungu ananipenda. Likaja katuweka kule, likaja kachukua kundi lingine. Tumetembea tu mbele tu kidogo kama tukaja tukakuta kule mapapai ambayo yameiva. Nikasema wale watoto tumewatumbukiza bora, kama tungetumbukiza ile ndizi na mapapai. Mapapai si ambayo yamejaa kuna miwa hivi. Lakini sikusema kitu. Tukaondoka tukaenda kulala. Sasa siku hiyo tunalala ni mwaka 70 na miaka 10 sasa.
Uko porini tu.
Niko porini. Sasa nasikia jamani Nangangonda anakuja.
Na?
Nangangonda.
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 Nangangonda ndio nini?
Kifaru.
Kifaru.
Kifaru kinakuja. Yaani kifaru ni Yule wache vita.
Cha vita kile.
Si kuna mnyama ni kifaru mwenye pembe mbili hapo. Aogope kitu. Basi yule tulikuwa tunamuita Samora. Ukasikia Nangangonda anakuja, jua kwamba Samora, sababu Samora alikuwa kifaru, aogopi kitu. Maana yake. Ukasikia jamani, nimepata habari Nangangonda anakuja kesho.
Nangangonda.
Nangangonda. Yaani Nangangonda kwamba kifaru.
Sikiliza ni lugha hiyo. Nangangonda.
Nangangonda. Yaani yule nyama ni kifaru yule, Kimakonde namuita Nangangonda. Sasa yule alikuwa mkali sana Samora, ndio tukambandika jina hilo. Nangangonda.
Kulingana na ujasiri wake na ukali wake.
Na ukali wake.
Unaona jinsi mtu anavyofananishwa na mnyama kulingana na sifa yake jinsi alivyo. Kwa hiyo na wewe ukiwa shupavu unaweza kuitwa simba, ukiwa shupavu zaidi basi utaweza kulinganishwa na mnyama wote au kitu chochote kulingana na sifa zako. Ikawaje sasa?
Sasa asubuhi yake mimi wakanichukua, wakanipeleka wapi? Huko kushule. Huko shule huko ilipofika muda wa saa 4 wale wanajeshi walikuja kunichukua. Kitendo cha kuingia pale wakaniambia sasa unajua hapa tunaondoka. Tunaenda kwenye kambi moja ilikuwa inaitwa Gungunyana.
Gungu.
Gungunyana. Hilo ni kambi ambayo kambi hiyo ndio palikuwa mizinga ya kutungulia nyumba, midege, ndio kambi ndio ilipokuwa ilikuwa inaitwa Gungunyana. Tuelekee Gungunyana sababu yeye atakuja pale Gungunyana huyo Samora.
Samora Machel sasa.
Nanga Ngonda. Basi tumeenda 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 mpaka tukafika hapo. Baada kufika hapo tumekaa tu kidogo, hatu kama mapapai yale wenyewe naona pale wanachukua bangi. Sio ilikuwa unaona ni bangi yale. Kuna tumbako yao ambao walikuwa wanasokota ile wenyewe kwenye majani wanavuta ile. Alafu kivuta wanachukua tembe ndogo sana nyeusi. Sio ilikuwa inatokuruhusu ukimeza hivi, yani moja dakika 2 cha change. Hata kile bunduki inapiga hapo unaona kwamba inapigwa mbali makorola, lakini bunduki inapigwa hapa hapa karibu. Yani akili sasa imefanya nini?
Imevurugika.
Imevurugika. Na mimi ndio nilikuwa natumiwa kanipa ile tembe wakaimeza. Mara kidogo Samora anaingia.
Basi tuishi tu. Kwa sasa hivi tuishi hapo kwanza. Baada ya Samora Machel kuja, mwenyewe wanamuita Nanga Ngonda.
Nanga Ngonda.
Je, ikawaje baada ya kumuona huyu kijana? Wakati ule alipiga simu kwamba huyo kijana lazima nimuone. Yaani mumlinde, mumlinde ile mbaya mpaka mimi mwenyewe nimuone. Je, itakuwaje? Ungana nami. Nafasi ya sita. Je, itakuwaje baada ya huyu mzee kuonana na Samora Machel?